Zaidi ni adhimisho la mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye insha Allah tarehe 19 siku ya Jumamosi ndiyo kilele chake. Tarehe 19 March 2021 Jaji Mkuu wa nchi Profesa Ibrahim Juma alimwapisha Rais Samia kuwa rais wa jamhuri, rais wa taifa hili. Jumamosi anatimiza mwaka mmoja. Kwa sasa ndiye rais pekee mwanamke Afrika aliyepo madarakani na ni wa pili katika historia ya Mwafrika mwanamke kuwa head of state. Wako marais wengi wanawake Afrika wanaongoza taasisi mbalimbali, lakini sio mkuu wa dola. Unajua kuna serikali afu kuna dola, eh? Wengi mnashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa unaongoza serikali haina dola. Huyu ni mkuu wa serikali afu mkuu wa dola. Ili dola lazima muelewe dola ni nini. Dola maana yake ni pamoja na majeshi yote, yeye ndo chief of command. Ukimuona pale kafunga kavaa mtandio wake ukadhani mtu tu, hapana, yule anaongoza dola. Akisema twende twende, akisema kaa kaa. Mwanamke Mtanzania hatuwezi kuona amekaa mwaka mzima alafu club kubwa kama hii ya watu haifanyi jambo kwa ajili yake. Haiwezekani. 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 Sisi Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii ni klabu ya watu, lazima ishughulike na majambo ya watu. Kwa Jumamosi ni kilele cha mwaka mmoja wa rais mpendwa wa nchi, amiri jeshi mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shughuli yake itaanza siku ya Ijumaa. Ijumaa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi kila mmoja watakaokuja pale wana Yanga. Mtu mwingine ukija na ukawahi ukawa watatu au wanne na wewe sio mwana Yanga, tutafurahi na jezi utapewa tena, kwa sababu wewe utakuwa umekuja kwa ajili ya kutaka jezi ya Mayele na jina tutaliandika.
Tutampa jezi
Tunafanya hii jambo kwa raha na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni ka organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu. Kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Tumsaidie rais wetu. Haya mengine yako ndani ya uwezo wetu. Sio kila jambo rais atafanya au serikali itafanya, mengine ni yetu. Sisi tumepewa hizi fursa ni kwa niaba ya watu. Unapokuwa kiongozi wa klabu hii, unapokuwa msemaji au afisa habari au mwenyekiti au CEO, maana yake upo kwa niaba ya watu. Watu hawa wana changamoto zao. Sasa tusiwachie serikali kila changamoto ni ya serikali. Hili la damu ni letu, tunao uwezo wa kulifanya. Na wasihi na waomba wanayanga, siku ya Ijumaa twendeni Kwa Dar es Salaam hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa mikoani sehemu mbalimbali twendeni katika hospitali kuchangia damu, kumsupport rais wa nchi, kuonyesha rais wa nchi tunakusupport, aone kwa vitendo. Jumamosi siku ya kilele, asubuhi saa 2, wanayanga wa Dar es Salaam matawi yote na wote na matawi yote nchi nzima, ni siku ya usafi. Yote ni katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa mama. Kupitia matawi yao maeneo ya jirani, basi watu wafanye usafi. Na hapa tutaomba support ya Regional Commissioner Mr. Clean Amos Makalla atusaidie katika kulipush hili jambo. Anaitaka Dar es Salaam yake iwe safi, na sisi kwa sababu siku ni anniversary ya mama tutafanya hivyo nchi nzima. Lakini jioni ndio kilele chenyewe. Na hapa tunawashukuru bodi ya ligi na TFF walipofikiria kuisogeza mbele hii mechi, labda walizingatia itakuwa ni siku ya kilele cha anniversary ya mwaka mmoja wa mama akiwa katika uongozi. Sipendi kutumia akiwa katika utawala. Staili ya mama ya uongozi wake hatawali, anaongoza. Unajua unaweza kuwa kiongozi afu unatawala, alafu kuna kiongozi unaongoza. Mama staili yake ndio maana nasema anaupiga mwingi kwa sababu anaongoza watu, hatawali watu. Kwa hiyo niite mwaka mmoja wa uongozi wa mama, sio wa utawala wa mama. Jioni ni kilele, kutakuwa na shamra shamra. Ni wiki ya mwananchi, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni vile vile tu. Kutakuwa na burudani mbalimbali, mechi ya utangulizi tutacheza sisi viongozi wa Yanga, na mie ndo nitakayekuwa captain namba 8 pale katikati. Wale walikuwa hawajaniona nikicheza Jumamosi msikose pale na kwa katikati. Yule Shua Boy sijui nani, wote mtawatukana, mtasema kwa nini aje Shua Boy tusimwache tukusajili wewe. Jumamosi hiyo pale katikati na kwa sichezi, nitakuwa nadarisisha. Tunacheza na wasanii. Tunacheza na wasanii Bongo Flava, Bongo Movie wanachanganyika. Oh, kwa katika ismu ya msanii jiweke kule. Jumamosi, Bumbulu sema kaka.
Mimi nitacheza
Reserve, okay. Atakuwepo reserve. Jumamosi tunacheza mechi uongozi wa Yanga na wasanii ikitanguliwa, lakini kutakuwa na burudani za serikali, wasanii mbalimbali. Na hawa wasanii ningeomba tutakuwa kesho na kesho kutwa tutataja idadi ya wasanii watakaokuwepo wakubwa. Yanga hatuna jambo dogo, mnatufahamu. Yaani si hatuna jambo dogo jo.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi. Kwa hiyo Jumamosi pia tumemuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari na kupitia TFF, ikimpendeza na kama shughuli zake za kikazi hazitambana, basi aungane na Watanzania wapenda mpira, wananchi pale Benjamin Mkapa, aje kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Rais ana mambo mengi, ana kazi nyingi, hatuwezi kujua kama ratiba yake itakuwaje, lakini kama ratiba yake itakuwa flexible, akaja akajumuika na Watanzania.